Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi?
Hiyo ni ukweli hutaki kukubali.
For mimi, I don't want you to call each other words that are provoking each other. Mi sitaki.
Mi najua tu hivyo Mjaluo.
I don't want you to provoke her by calling her names.
Ni Mjaluo na ni mwizi wa bwana za wenyewe, na hata wewe sijui amekupea nini, sijui amekupea nini.
Ni Mjaluo, yes, but we are not here. Hapa tunaongeanga na lugha zote. Hakuna kitu yenye amenipea. Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254. Kawaida yetu hapa ni Eastern TV. Kabla tuende mbali, mimi sema make sure that you subscribe, you comment and also share hii video ifikie as many people as possible. Guys, tumepatana hapa with a very good reason, and that reason is very simple. Leo asubuhi tuliongea na Madam Sara. Na Sara tulipoongea na yeye after yeye kunipigia, aliniambia vitu fulani. Kaniambia kwamba yeye ako na a lot of evidence about Celine. That hii mambo yote imekuwa mpango ya Celine na Steve ndio waweze kuwa wanatafuta pesa. Na mimi nikasema kwamba I'm going to call her because she also requested to talk to Celine juu kuna kitu fulani anataka. Me, I will not hesitate. Wakati kuna rumors, kuna mambo ya mshene fulani, mi napenda kuita wahusika. Ndio tunakuwa tuna have conversation, tunajua vile ule mtu ambaye alikuwa anasema mambo fulani alikuwa anasema kwa njia gani. Karibu sana Sara.
Asante.
Yes, ulinipea maneno Celine. Thank you also for creating time kuwa unafika hapa. Mi sipendi kuequalize ama kusema ya kwamba sipendi kufavor mtu yote. Napenda mambo yakiwa equal. You told me some things. Ukaniambia kwamba hii ni mpango wa Steve, sijui wako nayo wakiwa na Celine, sijui na unataka pia sijui DNA.
Eh.
Why say that? Uko na evidence gani?
Sasa si nilikwambia mtoto anafanana na bwanangu, so hiyo ndio evidence yenye mimi niko nayo kwa sasa, na hata wanaongeanga na yeye, kwa hivyo hiyo ni evidence. Eh.
You requested for a DNA. Ya nini?
Nataka nijue ukweli kama mtoto ni wa Steve na nionyeshe vile nasema ni ukweli kwamba mtoto ni wa Steve.
But umekuwa
Eh.
I think ndakuwekea hii microphone tuongee hizi maneno. Nimekuambia hii kitu lazima tuirecord because mtu akisema maneno kama hayo, those are very strong words. Celine
Yes.
ameongea maneno mingi sana kukuhusu.
Nimesikia. Nyingine nimeona, nimesikia hata kwa watu.
Hizi differences zenu zitaisha lini? Because right now we are fighting for justice ya Njoroge, your late husband. Then all of a sudden some other things comes up. Kuna udaku ambayo inatokea pande hii.
Sio udaku hiyo, sio udaku, hiyo ni ukweli. Si mama uongee ukweli, si uongee useme wewe ni kweli mnakuanga na bwanangu, hii story iishe.
Mimi ukweli yenye najua mtoto ni wa mama, ndiye anajuanga baba ya mtoto ni nani.
Wewe hata ujielewi, wewe huwezi kuwa unajua mtoto ni wa nani.
Na mimi kama mama ya huyo mtoto najua baba ya mtoto wangu ni nani, ambayo si Steve bwanako. Mimi Steve si bwana yako.
Ni kuelewa uelewi kaa ni yeye ama si yeye, na mlikuanga mnakaa na yeye, mnashinda na yeye. Yaani wewe unaonanga
Kushinda na mtu haimaanishi mko na affair. Na mimi kwanza, by the way, nakuheshimu sana. Mimi hakuna kitu yoyote ilikuwa kati yangu na Steve isipokuwa kazi yenye alikuwa anafaa afanye.
hakuna heshima iko hapo, kama hakuna heshima iko hapo hapo, hakuna heshima iko hapo kama unalala na bwanangu na ninajua. Unataka kuniambia Mama Njoroge alikuwa anadanganya akisema mnakuanga pamoja?
Si basi DNA ifanywe. Mimi sijakataa DNA isifanywe.
Hivyo ndio nilikuwa nataka.
Si DNA ifanywe basi.
Mimi nasema DNA ifanywe na hata ikifanywa huyu mtoto ni wake.
Na wenye wanataka DNA,
Ni wa Steve.
wenye wanataka kufanya DNA si ni hao wanagharamikia ama aje Samaritan?
Ni kweli.
Sheria inasema aje?
Mwenye anataka kufanyiwa DNA.
Mwenye anataka DNA ndio wanagharamikia.
Ni kweli.
So mi sina shida, mi mkijipanga mfanye DNA, mjue kama mtoto ni wa Steve ama ni wa Njoroge. Lakini mimi kivyangu nasimama nikisema mtoto ni wa Njoroge. Kama unataka DNA, mi niko ready.
Wewe unasema hivyo juu unajua mtoto ni wake na unajua saa hii kwa sasa sina pesa. Si ndio? Ndio maana unasema ati tufanye DNA.
You've said a lot of things, Sarah. But nilikuambia kwamba mimi napenda kuweka mambo wazi. Apart from hizi vitu zote, what do you think is the evidence ya kwamba Celine amekuwa na bwanako Steve?
Hey, unajua ni kama hunielewi. Nilikwambia tu na nitarudia tena. Wanakuanga pamoja. Huyu ni kuficha anaficha, hataki tu kusema ukweli. Hata saa hii najua hawajaachana.
Unajuaje?
Mimi najua tu. Naambiangwa kila kitu. Hakuna kitu sijui.
Huyu mwenye wao anakuambia naishi na yeye ama?
Si anakujua?
Okay, kunijua imaanishi ati mtu anajua mambo yangu.
Si mnaonekananga nyinyi wote pamoja?
Anaishi na yeye ama?
Eh? Mnaonekananga?
Sasa mimi sina mengi ya kusema.
Ati wewe unafundishwa kuendesha gari na bwanangu kama nani? Wewe ukiwa kama nani?
I don't want us to repeat the same thing. I have a solution. Na hii solution sijui mtaichukulia aje. Ndio tumalize hii kesi yote ya kushinda tukipigana kila wakati. I want the world to know the truth. Celine,
Yes.
watu wamekuwa kujudge, wanaongea, wanasema, wanasema. Sarah, the same applies to you. This is what I want us to do. Nataka mnisaidie na simu zenu nyinyi wawili.
Simu ni ya nini? Samaritan.
Yangu ndio hii. Acha nikuwekee password.
Ni ya nini simu?
Me, I want to do this, eh? Mi sifavor mtu yote.
Na wewe hata naona ni kama umeanza kufavor Celine.
Ndio hii.
Nisaidie na simu yako pia.
Nimeona ni kama umeanza kukua side ya Celine.
Mi sija side na mtu yote.
Ama pia wewe mna
I want to go through this phone tukuwa na wewe. Si uko hapa? Umesave Steve aje kwa simu yako?
Steve tu.
Steve. Steve. Ndio huyo. Si unge confirm kwa simu yako bado namba ya Steve?
Naijua.
Unaijua?
Na ndio hiyo, si wanaongeanga, umeona wanaongeanga.
Okay. Haya. Now, hii namba ya Steve. Haya. Nataka kuangalia kama kuna mapenzi yenye imekuwa ikiendelea. Are you dating anyone right now?
No.
So nikiona babe nini nini?
Adate mtu juu ako na bwanangu,
Hakuna.
Haya.
anaweza date aje akiwa na bwanangu?
Hata hakuna beba hapo.
Majina siku hizi ni mingi ya kuitana. Si lazima uite mtu babe, uandike, si lazima uandike mtu kwa phone book yako ati babe.
Kama gani? Nipe clue. Niandike aje mpendwa?
Anajuana venye wanaitananga ni hivi.
Acha nitafute basi mpendwa. Acha niangalie honey.
Hizo vitu zote unatafuta ziko kwa hiyo simu.
Si umeona tu nimesave Steve Steve. Na ukaona ukaconfirm na yeye pia ameconfirm namba ni ya Steve. Sasa msomee hizo messages ziko hapo juu mimi hakuna kitu ya kunaficha.
Acha tuangalie pregnant.
Mimi hata sijui mnaangalia nini. Juu hizo stori zote nakwambia ni za ukweli. Na siku moja utakuja kuamini ni za ukweli. Huyu malaya ndiye anakuanga na bwanangu.
Okay, for information by the and I have a disclaimer.
Ameniharibia nyumba, boma yangu.
Kuita mtu malaya, it's not, we don't allow that.
Na si ni malaya. Mtu mwenye analalanga na bwana za wenyewe ni
What evidence do you have? Wewe unaweza feel aje mtu akikuita malaya?
sasa wewe Samarita, nikuulize, hata umeanza kuenda saidi yake ama pia nyinyi mko pamoja na yeye?
Ah, ni venye una mimi I will not allow you. Juzi ulikuja hapa ukaongea vibaya sana. Ukamuita mpaka sijui mwanamke Mjaluo. Juu wewe ni Mkikuyu.
Wewe huoni yeye ni Mjaluo? Nimekosea wapi kumuita Mjaluo? Si ni Mjaluo?
Why are you being so tribal?
Nakasirika sana na hii Jaluo ilichukua bwanangu.
Todo wewe Mugikuyu uri ushaona Mjaluo mwenye amekuja akakutukana?
Wakikuyu kuanga kama hawa Wajaluo.
Na saa hizo unaona ananiita hivyo na nilikuwa nimeoleka kwa Mkikuyu na mi hata hajaisikia nikisema Wakikuyu ni wabaya.
Si wote wabaya, lakini wewe ni kitu mbaya. Wewe ni kitu mbaya. Na unakaa hapo tu unasema wewe ukuangi na Steve.
Hiyo ni ukweli hutaki kukubali.
For mimi, I don't want you to call each other words that are provoking each other. Mi sitaki.
Mimi najua tu hivyo
I don't want you to provoke her by calling her names.
ni Mjaluo.
Ni Mjaluo, yes, but we are not here.
Ni mwizi wa bwana za wenyewe.
Hapa tunaongeanga na lugha zote.
Na hata wewe sijui amekupea nini, sijui amekupea nini ama amekwambilia nini sijui.
Hakuna kitu yenye amenipea. She's a Luo. Ungekuwa mzuri bado wewe tuna support unakuanga tukikaa naye.
Ama bado mnakaanga na yeye sijui. Mi sijui. Venye unamtetea, si ni kama mnakuanga pamoja?
I have a disclaimer for this, eh? Everything that is said here ni kitu ambayo sisi wenyewe tunakuanga very much against. So forgive us, forgive me, mostly forgive. On behalf of them, I'm saying sorry.
Mimi hata siwezi argue na wewe.
Usiargue juu unajua venye nasema ni ukweli. Usiargue.
Acha tuangalie Steve chenye mnaongeana na yeye.
Hata unitusi nini, siwezi hata kutusi wewe cause sasa naharibu energy yangu, naharibu energy yangu kwa vitu za ufala kaa hizo.
We mama, hebu nyamaza, hebu nyamaza, hebu nyamaza juu unajua umeharibu nyumba yangu, umeharibu boma yangu kabisa. Sasa watoto wangu wako huko wanatesekea huko juu yako, na unasema ati ukuangi na bwana ya mtu. Hiyo ndio kazi yako umezoea.
Ni sawa.
All shall be well. I wish I had money tungefanya hiyo DNA hata kesho. We have to prove to the world that there is nothing that has ever happened between mimi na wewe Celine. I respect you as my sister and they will be ashamed. Ukamwambia God is with us. Let's pray and hope that we will one day get justice. Akakwambia have a good night. Ukamwambia have a good night too. Ambia mimi saizi hata siwezi lala, mguu inaniwasha mostly kukiwa na baridi. Akakutext jana. Wewe ndio ulimtext. Ulienda hosi? Hapana, si kuenda, but insurance wamekuwa confronted. Kweli OCS anafanya kazi nzuri. Wewe umesikia wapi hapo mali ya mapenzi imetajwa? This is Celine na Steve. Umesikia nini hapo chenye wameongea mambo ya mapenzi?
Mbona aliacha hiyo message hapo, hiyo peke yake? Hizo zingine si ni kudelete, amedelete.
Hakuna message yenye iko deleted hapa.
Unaweza jua aje? Na ndio maana nakwambia wewe, hata wewe labda mnakuanga na huyo mama unamtetea hivyo. Kwani unawapeanga nini?
Kuna message zingine ulikuwa umedelete?
Zimedeletiwa, anawezaje acha hapo kwa nini? Kwa simu?
Okay, hata kama tuseme for example, though hakuna message nilikuwa nimedelete some, but hata kama kulikuwa na message nimedelete, hiyo nimebaki, unaona hiyo conversation ikiwa between lovers. Tuseme hata kama kuna conversation maybe nilikuwa nimedelete of which hakuna. Hiyo yenye imebaki hapo, kuna evidence yote ati tunaongeanga na yeye like sisi mimi na yeye tuko kwa uhusiano.
Nikuulize, juu ulikuwa unampigia usiku nikiwa kwake, Ulikuwa unataka nini usiku na wewe si hujamwajiri? Steve alikuwa ameajiriwa na bwanako. Mbona unampigia usiku?
Alikuwa ameajiriwa na bwanangu afanye?
Alikuwa driver.
Wa nani?
Usiku alikuwa na kudriver na kupeleka wapi?
Hapana, wa nani? Driver wa nani?
Sikatai alikuwa driver wako, lakini usiku ulikuwa una drive unapelekwa wapi? Si mlikuwa mnaenda kupiga umalaya na yeye usiku? Na unafiki na unasema ati oh, sijui ati niko na evidence gani? Hiyo sio evidence.
Oh.
Mimi ningependa tu hiyo DNA ifanywe.
Where are you admitted? Hizi za hosi. I'm admitted at Kenyatta, at Kijabe Hospital. Mwambia I'll create time nikuje nikuvisit. I will come with my cousins. Ukamwambia hivyo. Hizi ni zile message zenye zilikuwa ni kudelete ama zilikuwa zimepotea hizi?
Hizo ziko maybe tu ni venye tu kuna hiyo backup ya simu nini.
Hizo ni kudelete, amedelete zenye important ndio ametoa hapo.
Oh, ulimvisiting hosi? Ile time alikuwa msick.
Ulikuwa unamvisit ukiwa nani?
Wewe ulimvisit?
Ulikuwa unaenda ukiwa nani kwake?
Wewe huwezi visit mwenye mnafanya kazi na yeye ama mtu hata jirani. Must you have a affair with someone ndio hata akipata ajali atakuwa unaweza mvisit?
Wewe ni mtu mzuri sana, unaenda kuangalia bwana za wenyewe hosi.
Wewe ulikataa kumvisit nini?
Singeenda sasa, kama huyu anaenda, mi ningeenda kufanya nini? Si huyu ndiye bibi yake, si amuvisit.
I think I'm very fair. Nisaidie na simu yako pia.
Hapana, mi yangu sikupei.
We are very fair.
Nakupea ya nini?
We need to be very fair in this. We need to sanitize both phones. Phone yako na yake.
Mimi simu yangu hapana, sipeani. Mwenye tu ako na right ya kuchukua simu yangu ni polisi, na wewe si polisi.
Si umesema kuna kitu yenye inaendeleanga kati yake na Steve?
Ah, hii story hata imenishinda, imenibore. Sikupei simu yangu.
See, I have proven to you that hakuna kitu yenye inaendelea kati yake na yeye.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi wacha niwaambie hivi, mi najua huyu ni malaya na alikuwa na bwanangu, na mimi
By the way, madam, sitakupea authority utukane client wangu.
nimesema hivi, huyu ni malaya na walikuwa na bwanangu, na hizo story sitaki.
Na si utupatie simu yako basi, na ndio hiyo.
Siwapei simu yangu na ndio hii, na siwapei. Niachaneni, endeni zenu.
Sasa nilikuwa nakuita ukuje ufanye nini?
Love, love you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.